Ndio maana kutokana na maneno haya mwanachuoni mkubwa rahmatullahi ta'ala alayhi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika hali ya kufafanua haya maneno na kuyaweka wazi akambainishia au anatubainishia ya kwamba ghiba inatokea katika njia na milango mbalimbali. Kwa hivyo akazungumzia katika kitabu chake Majmu' al-Fatawa ahwalu an-nasi ma'a al-ghiba, hali za watu katika masala ya ghiba, kuna watu wanakuwa katika hali gani na vipi wanadamu wanaingia katika alwan min al-ghiba wa hum la yash'urun, ilhali wao hawajui. Akasema katika Majmu' al-Fatawa rahimahullah ta'ala juzu 28, anasema wa minan nasi man yaghtab, na kuna katika watu ambao wanasengenya muwafaqatan lijulasaihi wa ashabihi, yuwasengenya lakini kusengenya kwake ni kwa sababu moja tu, ili apate kuwa sawa sawa na sambamba na wale watu waliokaa nao au wale watu ambao ni marafiki zake, ili awaridhishe. Kwa hivyo wale wanaposengenya na yeye ikifika wakati mtu huyo akitaja na yeye vile vile usengenya. Limadha? Kwa sababu ili na yeye aonekane kwamba yuko pamoja na wale wenzake au ile grupu yeye alionayo. Muwafaqatan lijulasai, wale aliokaa nao, wa ashabi, na masahibu zake. Maa ilmi, pamoja na elimu yake ya kwamba au pamoja na kujua kwake ya kwamba anna almukhtaba bari'un mimma yaqulun, pamoja na kuwa yuwajua kuwa huyo ninayemsengenya yuko mbali na haya maneno tunayomsengenya nayo. Yeye yaweza kuwa yuwajua, labda wale wenzio wanaosengenya wanaweza kuwa wajua au hawajui, lakini huwa ya'lam anna al-mughtab bari'un mimma yaquluna haula, lakinahu yakhtabu. Limadha? Muwafaqatan lijulasaihi wa ashabihi, ili apate kuwafikiana na wale aliokaa nao na wale masahibu nao, kwa sababu yeye asiposengenya ataonekana amewapinga. Sasa wale wenzake wataanza kumshuku, wewe vipi huko na sisi kumbe. Sasa mpaka na yeye asengenye naye vile vile, aonekane wako sambamba, wote wako katika majlis moja na wote katika grupu hiyo moja. Hadhihi hala min ahwali an-nas alladhina yakhtabuna ghayrahum. Alhala thaniya anasema wa minhum, na katika watu, man yukhriju alghibata taratan, yule ambaye anayesengenya wakati mwingine, fi qalibi diyanatin wa salah, anayesengenya lakini chini ya mwavuli au ndani ya nguo za dini na mambo ya salah. Kwa lugha nyingine atumia dini na salah ili kusengenya muislamu mwenziwe. Singizio lake ni dini, mapitio yake ni mlango wa dini na salah. Wa yakhtab, na huko anafanya ghiba. Anasema yukhadi'una Allah bidhalik kama yukhadi'una makhluqan, namna wanavyomdanganya au wanavyowadanganya wanadamu, wanadhani ya kwamba wanaweza kumdanganya na kumhadaa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye mwenyewe Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema waqad ra'aytu alwanan kathiratan min hadha wa ashbahi, na mimi mwenyewe nishaona watu aina hii wengi sana, aina hii nishawaona wengi sana, wanaendelea kazi yao au wanaingia katika hii fitna ya kuwasengenya na kuwazungumza waislamu wenzao, lakini fi qalibi diyanatin wa salah, chini ya nguo au kwa kujificha ndani ya nguo za diana, dini wa salah, annahum yuriduna salah wa hiya mukhada'a, yukhadi'una Allah azza wa jalla kama yukhadi'una makhluqan, kama vile wanavyodanganya wanadamu. Anadhani kuwa anaweza kumdanganya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu ya'lamu bi dhamairihim. Wa minhum, na wengine, hali ya tatu, man yahmiluhu alhasadu ala alghiba, yule ambaye hakuna lingine linalompelekea kusengenya ila hasad. Ma yakhtab illa hasadan min nafsihi, ile hasad iliyomjaa katika nafsi yake na katika moyo wake juu ya muislamu mwenziwe, Hadha alladhi yahsuduhu muslim mithluhu. Msanganyo. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, fayajma'u baina amrayn qabihayn. Huwa kufanya hivyo Muislamu huyo anakuwa amechanganya baina ya mambo mawili mabovu, mambo mawili mabaya na ni machafu, al-ghiba wal-hasad. Amechanganya kusengenya na amechanganya husda. Hii ni hali ya tatu. Wa minhum man yahmiluhu al-hasad ala al-ghibati fayajma'u baina amrayn qabihayn, al-ghiba wa madha wal-hasad. Wa minhum, na mwingine katika hali ya nne, man yukhriju al-ghibata fi qalibi tamaskhurin liyudhhika ghayrahu bistihza'i. Na mwingine naye katika hali ya nne humsengenya muislamu mwenziwe fi qalibi tamaskhurin, katika nguo au katika mavazi ya kwamba anafanya maskhara. Akija akiulizwa, lau mtu atakuja kumfuata amuulize, akae naye ana kwa ana, bwana mbona amsengenya muislamu mwenzake? Alikuwa anafanya maskhara tu bwana. Ni mchezo da nyinyi nayo namna gani bwana? Ni mzaha tu ule ulikuwa bwana. Zile ni jokes, nyinyi hata jokes hamjui. Liyudhhika ghaira bistihza'i, ili apate kuwachekesha mwingine au amchekeshe mwenziwe bistihza'i, kwa ile istihza anayomfanyia muislamu mwenziwe anayemsengenya. Milango hiyo ya ghiba anahitaji Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Tuangalie sisi katika milango gani hii ambayo ameitaja huwa tunapita kila siku bila ya kujua. Katika rangi gani ya ghiba anayoitaja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ambayo sisi tunajipaka nayo katika hizi rangi. Wa nahnu nash'ur au wa nahnu la nash'ur. Wa minhum, na hali ya tano, aina ya tano, mlango wa tano wa ghiba, man yukhriju al-ghibata fi qalibi ghadabin wa inkari munkar. Na mwingine katika wao au wengine katika wao wanaingia katika mlango wa ghiba, wanasengenya waislamu wenzi wao fi qalibi ghadab, katika mavazi au kupitia kwa singizio la kuwa amekasirika, wa inkari munkar, kukasirika huko ni kutokamana na kwamba anakataza munkar. Wa huwa fi haqiqati al-amri yaghtab, lakini ukweli wa mambo ya kwamba ni kwamba la yunkir anil munkar, inma yaghtabu almuslim, anamsengenya muislamu mwenzie, lakini anadai kuwa amekasirika, na anadai kuwa kukasirika kule ni kutokana na kwamba anakataza munkar. Anakwambia mimi nina hasira sababu hii ni munkar, mimi naikataza. Wa huwa yaghtab. هذا الكلام لشيخ الإسلام ابن تيمية يا إخوان في مجموع الفتاوى المجلد 28. ومنهم من يخرج الغيبة في قالب غضب وإنكار منكر، فيظهر في هذا الباب أشياء من زخارف القول. Kupitia kwa mlango huu, huyu Muislamu anayefanya maneno haya, anayesema maneno haya na kufanya jambo hili, anasema fayudhhir, anaonyesha au anadhihirisha fi hadha albab, kupitia kwa mlango huu, ashiyaa, mambo, min zakharif alqawl, ya urongo, mambo ya urongo, kadhib wa iftira. Wa qasduhu, na makusudio yake na dhamiri yake, ghairu ma yudhhir, ni kinyume na kile alichokidhihirisha. Nyinyi katika sura mnaona kwamba hii ni inkar munkar, katika maneno mnayosikia mnaona kwamba huyu jamaa amekasirika. Limadha? Li'annahu yunkir anil munkar, lakin almaqsud ghairu dhalik. Hadhihi ghiba. Ameificha katika nguo ya inkar almunkar, ameificha katika nguo ya ghadhab, akwambia mimi nina hasira. Wa hadha kadhib wa iftira. Ndio maana anakwambia katika hali hiyo ya huyu bwana kufanya maneno hayo, fayudhhiru fi hadha albab ashya'a min zakharif alqawl, analeta maneno mengi ya urongo sio ya kweli. Yuqallibu alhaqa'iq, Yaftari ala almuslim wa hujjatuhu annahu yunkir المنكر، ينكر المنكر، هذه حجته. حجته أنه غضب في الله عز وجل ويريد أن ينكر المنكر. هذه غيبة، هذه الغيبة. نسأل الله السلامة ويسأل الله عز وجل أن يعافينا من أمراض القلوب. Tutaendelea بعد الأذان.